Kwa hiyo nataka kuniambia mme wangu umefanya jitihada zote za kupata hiyo mahali imeshindikana. Mimi nashindwa kukuelewa, we ni mtu mzima. Tumia utu uzima wako bana. Ikishindikana, tafuta polisi mwenye njaa na pesa, mwambie. Pesa utakayopata utampa robo. Upo. Maaskari wana njaa na pesa, wewe nikwambie. Yaani ukishamwambia utampa 200,000, 300,000 au 100,000, macho yanamtoka. Lazima kazi aifanye ipasavyo. Akamkamata yule kijana, lazima pesa atazitoa. Na uambie kabisa, kwanza alimchukua binti yako kinyemela, yule ni binti yako tena halali. Upo. Sasa unavyokaa kaa hivi, mimi maisha tunaoishi siyapendi. Sio ndo kuomba hela kwa muumini unayekaa naye vizuri anakupa tunakula, mimi sitaki. Nachotaka tununue uwanja, tujenge kanisa letu wenyewe. Mume wangu, we unafeli wapi? Hivi unawaza nini wewe?
Mke wangu, mpaka sasa nimeshafanya jitihada zote. Nimefanya jitihada za kumtafuta kwanza Mele, nikazungumza naye kwa kina, nikaa nimemwelewesha kwanza hali yangu. Nilimwambia wazi wazi kwamba nachohitaji ni mahali kutoka kwa mume wako, lakini Mele akaonekana kuwa mzito mzito kidogo. Nikaamua kuchukua hatua ya kwenda kuzungumza na mume wake. Nikamtafuta mume wake, tukasalimiana, tukawa tumebadilishana mawazo. Nikampongeza kwanza kwa swala la kumwoa binti yangu Mele, lakini nikamgusia swala la mahali. Sio kwamba nalichukulia kawaida tu, nalichukulia lina uzito sana na na shida na pesa sana. Usinione hivi nazunguka kutwa kucha. Lengo langu kubwa, mke wangu, nahitaji nipate kanisa langu nilolisimamisha kwa pesa zangu, kiasi kwamba hatotokea muumini wala kiongozi yoyote yule wa kunipazia sauti na kunisumbua. Kanisa litakuwa langu, nitaweka sheria zangu, kila kitu cha kwangu.
Ndio maana nakwambia ili yote hayo yawezekane, inabidi umbane huyo mume wa Mele akupe hiyo pesa ya mahali. Ukishaipata hiyo tu mume wangu ya kuanzia, tutajenga kanisa letu wenyewe. Hizo sheria unazosema utaziweka, kila kitu chako utakiweka, lazima uwe na kanisa lako. Upo mume wangu, yaani lazima uwe na kanisa lako. Ukishakuwa na kanisa lako, wewe unakuwa mkatibu, mchungaji, mimi nakuwa mhasibu. Huo mwanya wa pesa wote tunakuwa tumeuziba sisi. Halafu sasa watu siku hizi wanapenda mambo ya miujiza. Tunatafuta mbinu ya kuwaweka kwanza matajiri wote. Mtu hata akija jino limevimba anaombewa linapasuka. Akija sijui ni maskini anataka kuwa tajiri anaombewa anapata utajiri. Mume wangu, tutajaza watu, tutakuwa tuna pesa zetu wenyewe za kutosha. Kazania jamani hiyo mahali mume wangu.
Usijali, usijali, usijali mke wangu, nimeshakuelewa na nashukuru sana kwa sasa, kwa kuwa tumekuwa kitu kimoja na uhakika tutafanya vitu vizuri. Cha kuzingatia hapa, mimi inabidi nikomae na mume wa Mele, nihakikishe napata pesa kupitia yeye, na nilimwambia kwamba nitampunguzia, nitamfanya 3,500,000 tu mahali, lakini akaanza kusema kwamba ngoja afanye mazungumzo na Mele. Hapa natakiwa nifanye jambo moja, niende kwa Mele tena nikamwambie, akanipigia upato upato kule. Sihitaji kutumia mambo ya maskari kwanza, nihakikishe kwanza tumeongea naye. Tukishindwana kupita kiasi, basi ndo naanza kuwatumia maskari. Tunatumia mambo yote, ikibidi hata mahakamani tutafika. Lazima tupate pesa, mke wangu, tufungue kanisa letu, tuweke kila kitu cha kwetu hapa, wala usijali, mambo atakaa sawa tu mke wangu, nakuahidi, nakuahidi, nakuahidi mambo atakaa vizuri.
Dada, ni nini hiki? Ni wewe au ni nini? Ni mimi. Dada, unamaanisha nini? Unamaanisha nini dada unavyosema ni mimi? Mbona mimi sikuelewi? Mimi nimekuja kununua dawa ya kichwa. Dada, kwa nini unanifanyia hivi mimi? Kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Nimefanya nini mimi? Au unamaanisha nini? Una maana gani? Namaanisha umekuja humu hali ya hewa ikabadilika. Yaani umefika wewe tu pamechange. Nimewasha AC lakini wapi? Ndio maana nakuuliza ni wewe au ni nini? Yaani sielewi elewi.
Yeye anasikia harufu ya mkojo sio ya mkojo, harufu ya mavi sio ya mavi. Au umejamba dada? Hebu naomba uniambie. Yaani sielewi duka langu ghafla tu ulivyoingia wewe, harufu imechenji. Yaani hata sielewi elewi, kwanza hapa nahisi kichefuchefu. We dada, hebu naomba uniambie. Maana una bunga bunga tu unanitolea macho kama mjusi kibana mlango. Hebu niambie, hii harufu inatoka wapi? Ni wewe? Mungu atawalipa washenzi nyinyi. Mungu yupo anawaona. Eti mimi nanuka. Eti jamani mimi nanuka. Nanuka mimi jamani. Wananisingizia tu. Mungu wa yatima, ona ninavyoonelewa mimi. Mungu wangu, ona jamani. Manyanyaso gani anayapata mimi? Mungu. Ni wapumbavu tu hawajielewi. Huenda limejaa pale yenyewe lishenzi hili. Na utakoma tu, tumeshakuamlia mtaa mzima. Tumeanzisha kampeni, unanuka, unanuka. Kila utakakoenda unanuka. Hivyo unafikia sisi tulikuwa na fry eti baby face. Wanaume wote ma handsome boy wanakufuata wewe. We kama nani? Wanaume wote wenye pesa zao wanakufuata wewe. Wanakuona wewe tu eti baby face, sukari ya mjini. Sasa utakuwa mavi ya mjini. Ana. Yaani ilikuwa ana hatupumui. Utafikiri wengine ni wanaume. Sasa na sisi tutaonekana. Lazima tuhakikishe tunalichafua jina lako ipasavyo. Mpumbavu wewe. Na huduma hupati hata kama nina doro, lakini lazima tu nikuharibie. Lazima kampeni yetu iendelee. Shoga, mbona unalo mwaka huu?
Kaka, kiukweli mimi kuna vitu vinanichanganya sana mpaka sasa. Sielewi nifanye nini. Yaani mpaka kukufika hapa mambo yako shingoni. Sielewi kabisa. Yaani huwezi amini. Mchumba wangu Amina, sijasema kwamba amenituhumu moja kwa moja, lakini dalili inavyoonekana ni kama ameanza kusikia yale mambo nilikuwa nikiyafanya huko mtaani. Ameniuliza maswali yenye utata sana. Kwanza ameniuliza mimi ni mwaminifu. Nikapata wasiwasi kumjibu. Akasema kwamba anaanza kupata mashaka kuniruhusu mimi niwe mume wake. Nikajiuliza sana, haya mambo ameyapata wapi? Au hiyo hofu ameipata wapi? Au huyu mtu ana majini? Yanampa taarifa kwamba mimi nimefanya vitu vya aina gani? Yaani nimewaza hadi nikachanganyikiwa brother. Brother, nimeona nije unishauri, nifanye nini? Nifanye nini kwa mchumba wangu? Maana mchumba wangu simuelewi kabisa kwa kweli. Yaani nafikia hatua nawaza ameambiwa na nani? Mbona kama vitu vinanilenga mimi? Eh? Unajua kaka, dalili ya mvua huwa ni mawingu. Na mawingu yanaashiria kwamba mvua itanyesha muda wote ule. Kwa hiyo hata kama mtu kaanika vitu vyake nje, ataanza kufanya maandalizi ya kuanua. Mimi ushauri wangu, sikushauri moja kwa moja kwamba achane na Amina, lakini angalia, usiwekeze 100% kwa Amina. Maana Amina unavyowekeza 100%, kumbuka Amina naye pia na watu wake huko pembeni. Usidhani kwamba unaweza ukampata mwanamke ambaye yuko single kabisa kwa karne yetu hii, eti hajaguswa, hajawahi kukutana na mwanaume yote yule au hana mwanaume, basi labda aamue kukuheshimu tu. Mimi ushauri wangu Bwana James ni kuwa nawaza kwanza, Amina usimwamini sana, lakini unavyoongea naye usiongee naye kwa kumnyenyekea sana na kufikiria kwamba yeye ndio keki. Wewe unaongea naye kawaida tu kama unavyoongea na mademu wengine tu huko mtaani. Akitaka azingue, asipotaka basi ndio utamjua kama ni wa ukweli au ni wa uongo. Kwa hiyo brother, unanishauri niachane na Amina au unamaanisha nini kaka? Hapana, umenielewa vibaya. Nachokwambia kwamba sijasema kwamba Amina umwamini 100%. Yaani namaanisha kwamba ukikutana naye kwanza ongea naye kawaida tu. Unajua namaanisha nini? Amina ni mwanamke kama walivyo wanawake wengine. Usihisi kwamba labda Amina labda ni malaika ambaye ukimkosa utakufa. Usihisi kwamba labda Amina ni pumzi yako ambapo ukikosa utashindwa kupumua. Mchukulie Amina ni mwanamke kama walivyo wanawake wengine. Namaanisha nini? Namaanisha ukikutana na Amina, ongea naye kawaida. Ukionekana mwelekeo wake kama hakuamini amini, mwambie ukweli. Mwambie tu ukweli. Bana Amina, mimi najiamini na kuamini, naomba uniamini. Hauniamini, niweke wazi, nijue nifanye nini. Umeona sasa?
Majibu ya mkato tu ambayo yatamfanya mtu ajue kabisa kwamba kumbe na wewe haumtetemekei sana kupita kiasi. Lakini kuna mtetemekea, unakutana naye unanyenyekea, mara unakusanya kusanya mikono unajilegeza legeza, atakupanda kichwani hadi utashangaa ujue yani. Mama, habari za saizi? Umeamkaje?
Salama tu mwanangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku ya leo. Karibu sana dokta, karibu.
Sawa mama, asante. Nashukuru sana mama. Mama, mimi sio mkaaji sana. Awali ya yote kwanza nashukuru kwa kuona kwamba afya yako inaendelea vizuri. Na nilijua kwamba dawa nilizokupatia tangu juzi ile zitakusaidia tu. Na mwelekeo wangu sasa ni kuja kuona kwamba tunafanya vitu vinavyoendelea kutoka sasa. Mama, nilikuwa nahitaji nikutolee bandeji. Nikutolee bandeji ili ukae kwenye mfumo kama ulivyokuwa mwanzo. Maana pia mama hauna majeraha sana kivile. Niliweka tu hizo bandeji kwa sababu ya kulinda mfumo wa misuli yako ili isipate mshtuko sana, uko unapata maumivu ya kichwa mara kwa mara. Kwa hiyo naomba mama, kwa ridhaa yako nikutolee hizo bandeji zako zote ili ubaki kama ulivyokuwa mwanzo mama. Nakuomba mamangu.
Hapana mwanangu, usisitoe hizi bandage, usisitoe kabisa tafadhali, na kuomba. We nipe dawa nitumie basi. Mambo ya bandage yaache hivi hivi, niache hivi hivi mwanangu. Niko chini ya miguu yako na kuomba usinitolee tafadhali sana mwanangu.
Mama, kwa nini sasa? Kwa nini sikutolee bandeji? Mama, tambua hizo bandeji hazina kazi, isipokuwa zikiendelea kukaa kwenye mwili wako zitakuumiza tena, zitakuletea matatizo. Kwanza zitaanza kuifanya ngozi yako ianze kupunguza baadhi ya virutubisho. Tafadhali mama, naomba niruhusu nikutolee. Mimi ndio mtaalamu, najua nini ninachomaanisha. Kwa nini hutaki nisikutolee bandeji mama? Sio nzuri kwako pia mama, kwa sababu kwa sasa huhitaji bandeji tena. Tafadhali mama, naomba niruhusu nikutolee.
Mwanangu nisikilize, hapa na mpango wa kufungua kesi. Nataka nimpigie mwanasheria sasa hivi. Ikiwezekana niende kabisa kwake nikaongee naye. Unajua mwanangu, ukinitolea hizi bandage, hata watu nikiwa nawaambia hawataniamini mwanangu. Nataka mimi nifungue kesi nilipo kiinua mgongo. Nimeumizwa sana mwanangu, lakini ukinitolea bandage, yani hakuna kitu nitakachokuwa nakifanya, nitaonekana mimi ni mwongo. Lakini akiwa anaona hakimu na mawakili hizi bandage, kweli wataamini ninachokisema ni kweli. Kwanza ikiwezekana, baba, naomba uende hapo kwenye faili lako uandike na matatizo ya figo na matatizo ya bandama, figo limefeli kwa sababu ya kipigo. Yaani andika yale matatizo ya maini maini na useme ubongo wangu umeoza. Umeelewa baba? Karibu afande, karibu sana.
Oh, asante sana Nancy. Nashukuru. Nashukuru sana. Aha, mama mcheshi, kila nikija hapa sijui kukuta umenuna. Mara nyingi nakukuta ukiwa na tabasamu tu. Da, uko vizuri sana. Habari za kazi lakini?
Za kazi ni nzuri tu bwana OCS. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi tunaendelea vizuri. Na kuhusu kuwa na furaha, nishazoea bwana OCS. Maisha yenyewe ni mafupi, ukae umenuna ni sana kujisumbua tu. Unajua unapoamka mzima lazima uwe ni mwenye furaha, uwe ni mtu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nishazoea na ndo nilivyo hivyo bwana OCS. Haya, niambie, vipi, kuna mapya?
Ni kweli, kwanza awali ya yote, samahani sana. Mara zote huwa nikitaka kuja hapa lazima nipige simu kwanza. Ila leo sijui nimejisahauje tu. Nimekuja kwa lengo moja. Kuna mama mmoja ambaye alipata mashambulio juzi ile nakumbuka. Tulimwandikia PF3. Yuko hapa amelazwa. Nilihitaji nionane naye na nina mazungumzo zaidi kwa sababu nataka nione kama amepata unafuu. Nahitaji nimpeleke moja kwa moja tukafanye mahojiano kituo cha polisi. Kama unavyojua, upelelezi wa jambo hili bado unaendelea na hii kesi kidogo ina utata utata, maanake kuna mvutano mkubwa sana. Nilihitaji nifanye mahojiano na huyu mama, lakini kwa bahati mbaya sikuwapigieni simu ili muweze kumwandaa. Nimeona nije nipite, kama yupo tayari niongee naye, kama hayuko tayari basi nimsubirie ili nifanye mazungumzo naye. Ni muhimu sana. Naomba Yesu nisaidie.
Vipi, naweza nikaonana naye?
Sawa afande, haina shida. Kwa nini usionane naye? Wewe mwenyewe unajua kazi zenu hazina mipaka. Yupo na daktari, wanazungumza. Daktari akishatoka tu utaingia. Kuona kombokee pale, daktari akishatoka wewe fanya kazi yako. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yule mama anaendelea vizuri. Naweza nikasema 95% amepona. Yaani 5% ni za kumruhusu tu, maana yupo anaendelea na mazoezi, anaongea vizuri, mwenyewe ana furaha. Yaani ni shoti kashapona, bado tu kumruhusu. Kwa bwana afande, we subiri, akitoka daktari utaenda kuongea naye. Yule mama yuko vizuri wala hata hana shida yoyote ile.
Asante sana nesi. Nafurahia kusikia hivyo na nashukuru kwa sababu anaendelea vizuri na nipo hapa kwa ajili yake. Wacha nikae nimsubiri dokta akitoka na mimi niingie nikaongee naye. Litakuwa ni jambo jema sana. Unajua, mgonjwa anapokuwa anaendelea vizuri ni rahisi zaidi hata kufanya naye mahojiano kuliko mgonjwa ambaye amezidiwa hajiwezi kwa lolote. Asante sana kwa ushirikiano wako. Mimi acha nikae pale kwenye benchi la wagonjwa. Dokta akitoka basi tutanijulisha.
Vipi tena? Mbona umenifuata shambani? Kulikoni? Bora hata huku shambani shangazi, yaani huko mjini. Kila mtu ni mimi tu, kila kona nayopita shangazi. Kila kona shangazi nazomewa mimi. Hadi watoto wadogo, anakujinyea, anakujinyea, anakujinyea shangazi. Mimi najiuliza, nani aliyewaambia? Na shangazi yangu nilikuambia, chonde chonde, usimwambie mtu yoyote kuhusu hii siri shangazi. Watu hawana siri. Nilikuambia yote hayo shangazi yangu. Usimwambie mtu hata kama unamwamini kiasi gani. Ona sasa shangazi, nahisi kama dunia nzima imeshajua. Shangazi yangu, kweli wewe ni wa kunisaliti mimi shangazi? Kweli naanza kuitwa mrembo aliyejinyea. Kweli shangazi yangu, wewe ni wa kunifanyia hivi mimi? Kwa hiyo mimi hauniamini? Hauniamini na kuuliza hivi, nikuvujishie siri wewe ili iweje? Ili nipate nini? Ana, mimi kazi yangu sio umbea. Kazi yangu ni shamba. Nashinda shamba, jioni naenda kulala mjini. Ushie kunikuta kwenye kijiwe cha kahawa mimi? Au saluni? Ushie kunikuta saluni hata siku moja? Basi amini, mimi sijafanya hivyo. Lakini naomba nikukumbushe, wakati tukio linatokea, sio mimi tu niliyoshuhudia. Walikuwepo majirani, askari walikuwepo pale, watu wengi tu mbona walikuwepo. Na bado hata ulivyokuwa unatoka, ulivyopitia kule nyuma dirishani, baadhi ya majirani walikusaidia kukupa nguo. Au umesahau nini Ana? Kwa kweli mimi sijui, lakini acha wajue. Ila shangazi, Mungu yupo. Mungu yupo shangazi, nakwambia. Chozi la mnyonge halidondoki bure. Shangazi, Mungu yupo, atanilipia mimi. Wale wote walionisambazia, waliosambaza eti mimi nimejinyea, hadi mimi nimebadilishiwa jina huko mtaani shangazi. Nasema hivi, Mungu yupo, atawalipa, atawalipa shangazi. La kweli mimi ni wakuzalilika kiasi hicho shangazi?
Ni kweli nakupenda. Nakupenda sana Ana. Lakini nimegundua wewe hauna mapenzi ya dhati kwangu, wala hauna utu. Lakini ni mtu ambaye ni mchonganishi. Unanikosanisha na ndugu zangu. Hautaki kabisa kuona naishi vizuri na ndugu zangu. Basi kukupenda huku isiyo sababu ya kuninyanyasa kiasi hiki. Nahitaji pesa zangu. Hasa nahitaji pesa ambazo nilikuwa nampa huyu mama mkwe feki, mama mkwe bandia. Nahitaji pesa zote hizo nizione. Leo nitaenda benki nipige hesabu ya kila muamala niliokuwa nikiufanya. Sijawahi kufanya muamala nikapeleka nyumbani au nikampa mama yangu au mjomba wangu. Pesa zote nilizokuwa nikitoa nilikuwa naleta kwenu. Kwa hiyo nadhani ni wakati sasa Ana, ni wakati sana mama feki, wote kwa pamoja mnirudishie pesa zangu. Siwezi kumtuhumu baba mkwe feki kwa sababu sikushuhudia uchukuaji wake wa fedha kwangu. Nahitaji pesa.
Na wewe cha umbea kimekuleta nini hapa? Baba usipitwe.
Huenda uko umepata ubuyu wa moto moto, yaani ulikuwa unakaa kama unawashwa. Umeona uje unakimbia, yaani umeona ukitembea utachelewa ili ulete ubuyu. Haya, niambie, kitu gani kilichokuleta hapa nyumbani baba usipitwe? Niambie.
Ah, jamani Zainabu. Zainabu, kama kwamba unijui? Hapana, sio hivyo. Kuna wakati tu mimi bana nikipata vitu fulani huwa napenda kuvishare na watu ambao nawaamini. Mimi Zainabu bana, huwa nakupenda. Nakupenda sana kukuletea maneno ya hapa na pale. Basi, unajua unapokaa mwenyewe muda mrefu, kawaida unakuwa unapata tu maneno maneno, tuchombeza chombeza. Basi, moyo wako unatulia, kichwa chako kinachangamka. Mimi mwenzako kaombea ka hapa mjini, kaombea kapya, hata akajaguswa na mtu. Nataka tu nikwambie, sihitaji pesa kutoka kwako. Yani nikwambie tu ukishajua basi imeisha hivyo, sio kitu kingine. Zainabu jamani, Zainabu.
Umbea gani huo uliokuleta hapa? Ole wako uniambie vitu ambavyo navijua. Ole wako nakwambia, nitakutimua hapa na hautapata chochote. Si ushazoea eh? Ukileta umbea unakunywa chai, unakula cha mchana, unaondoka. Sasa leo baba nakwambia kabisa na kutaarifu. Nataka uniambie ubuyu mpya. Yaani ukiniambia vitu vya zamani na kutimua hapa hutaamini na hutapata chochote leo.